Mbali na hayo, serikali imeanzisha mipango itakayoweka miundo misingi bora ya kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kupika nchini. Kufikia sasa ekari 200,000 zimetengwa kwa ajili ya upanzi wa mmea wa alizeti maarufu kama sunflower ili kupunguza gharama ya uagizaji wa mafuta kutoka nchi za nje na kufanikisha ajenda kuu ya lishe bora ya utoshelevu wa chakula nchini. Waziri wa Kilimo ameahidi kushirikiana na serikali ili kuanzisha kampuni za kutengeneza mafuta mashinani. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na maelezo zaidi.
Katika juhudi za kupunguza uagizaji mafuta ya kupikia kutoka nje ya nchi, serikali inadhamiria kubuni viwanda vidogo vya mashinani katika kila kaunti kwa ajili ya utayarishaji wa mafuta ya kupikia. Katika awamu ya kwanza ya mradi huo, serikali itasambaza tani 500 za mbegu za alizeti kwa wakulima ili kuongeza kiwango cha ardhi ya kilimo cha alizeti hadi ekari 200,000, ambapo ilihakikisha kuwa mipango hiyo itaelekezwa ifikapo mwaka 2027.
We have put in a framework. We have from next week, my next week Thursday, sunflower will be with the farmers. Actually, for now, we are testing this program in 34 counties in the country, because those 34 counties have that great potential of growing, producing enough that can at least be able to reduce our import on edible oil.
Hata hivyo, kwa mwaka mmoja Kenya inakadiria kutumia tani 900,000 za mafuta ya kupikia, asilimia kubwa ikiwa ya kuagiza kutoka nje ya nchi ya ng'ambo. Hii ni licha ya serikali kubuni awali mipango ya kupunguza uagizaji wa mafuta hayo yaliyokuwa yakitumika kuendeleza ufisadi.
We've engaged two counties, Homa Bay, they've set aside 25,000 acres. So we are in the process of producing seedlings for them. And then Siaya has also set aside 25,000 acres. We know Migori has even bigger area that we'll get into. So we think before the end of this year, we'll be targeting around 100,000 acres.
Ardhi nyingine ekari 120,000 zitatumiwa kwa kilimo cha kanola. Lengo hasa ni kutayarisha lita milioni za mafuta ya kupikia kila mwaka. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.